Kila mtu katika maisha yake ana maono, na Mungu alipomuumba mwanadamu, jambo la kwanza alianza kuyaandaa maono. Maono ni eneo ambalo anatakiwa kuliishi. Maono ni eneo ambalo anatakiwa kulielekea. Maono ni eneo ambalo anatakiwa kulisimamia kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote. Watu wengi wana maono makubwa. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, anamwambia Yeremia, ninalikujua, nalikutakasa kabla hujazaliwa. Kwa nini? Mungu aliyajua maono ya Yeremia. Nipo kukuambia mtu mmoja wa Mungu mahali hapa ni kwamba katika maisha yako unapoishi ulimwenguni hapa, kwa nyakati tulizonazo, jitahidi sana kuyalinda maono yako. Watu wengi wana maono makubwa lakini hayatimiliki. Watu wengi wana mipango mikubwa lakini haitimiliki kwa sababu wameshindwa kusimama kulinda maono yao. Unafikiria vitu vikubwa, unafikiria mambo makubwa, lakini ni kwa nini hayatimiliki? Mungu anayajua kwamba hayo mambo yote ni ya kwako. Ulishindwa kuyasimamia, ulishindwa kuyaongoza, ulishindwa kuyawekea guidance, ulishindwa kuisimamia kwa uthabiti. Adui akapata walali wa kuharibu hayo maono. Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki 2:2, uyaandike maono yako katika kibao, kisha atakayeyasoma na yaone haraka. Anayeyaona ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwamba unapoandika maono kwamba Mungu umenipa vision hii, natamani nizifikie, natamani zielekee. Watu wengi wana maono makubwa lakini wanashindwa kuyalinda. Ni namna gani utaweza kuyalinda maono yako? Wewe unafikiria biashara kubwa, wewe unafikiria uchumi mkubwa, wewe unafikiria ndoa yenye baraka, familia yenye baraka, lakini inashindwa kutimilika au kutokea. Ni kwa sababu umeshindwa kuyalinda. Na adui akishakuona una maono makubwa, kuna vitu atavipanda, atapanda hofu, atapanda wasiwasi, atapanda mashaka, atapanda uoga ndani yako kukuzuia usifike katika maono. Lakini utakaposimama kuyalinda maono yako, utamruhusu Mungu aweze kutembea na wewe, utamruhusu Mungu aweze kukaa na wewe, utamruhusu Mungu awe ngao yako na ngome yako. Sasa maono hulindwa kwa maombi. Wewe una maono makubwa ya biashara, kazi, uchumi, ndoa na kila kitu. Unaposhindwa kulinda maono yako kwa maombi, maana yake umeshindwa kufikia katika level unayoitaka kuifikia. Kuweka mipaka. Watu wengi wana maono makubwa lakini hawana mipaka. Unaposhindwa kuweka mipaka kwenye maono yako na malengo yako, hakuna mahali utakapoweza kufikia, kwa sababu jambo la kwanza, itanyanyuka mizaa, itanyanyuka kiburi, itanyanyuka mazoea, yanazuia maono yako kutimilika. Utanyanyuka ukawaida, unazuia maono yako kutimilika. Yakinge maono yako dhidi ya maneno mabaya, yatetee maono yako kwa njia ya maombi. Wewe binti, wewe kijana, mna maono makubwa, mna malengo makubwa, mna mawazo makubwa. Hayo yote hayalindwi kwa kuchukulia kawaida, hayo yote yanalindwa kwa njia ya maombi. Tutakaposimama kuomba na kumlingana Bwana, maana yake tumeyalinda maono yetu yasiweze kukamatwa na adui, yasiweze kuzuiliwa na adui, yasiweze kupingwa na adui, yasiweze kuonekana kawaida kwenye macho ya watu. Simama majira haya, ulinde maono uliojiwekea, ulinde mipango uliojiwekea, ulinde mawazo uliojiwekea, ili Mungu ayathibitishe hayo maono. Kitabu cha Habakuki 2:2 anasema ukayaandike, andika maono, maono yako yote uliopewa na Mungu yaombee, yatamkie baraka, yanenee baraka, yatamkie ulinzi, ili Mungu ajithibitishe katikati ya maono haya, kwa sababu Mungu